Karibu Tuzo Online.
Wana Simba, wana Simba, bado sijasikia, mmepoa. Wana Simba, hiyo ndo yenyewe hiyo. Wana Simba, hatujamaliza, hatujamaliza, hatujamaliza. Na hatari na balaa. Ndugu zangu wa Pugu Mnadani, tunao furaha ya dhati hii leo kuja kujumuika nanyi hapa. Tuliambiwa ya kwamba Pugu Mnadani kuna wanasimba wa kutosha, kuna wanasimba wengi, na sisi tukasema madhali kuna wanasimba hapo, wacha twende, wacha tukaungane na wenzetu wanasimba kufurahia mema ya Simba. Najua ukisha kuwa Simba tayari upo kwenye mema ya nchi. Kwa hiyo tukasema wacha tukaungane na wenzetu wana Simba, lakini vile vile tuweke historia ya kufika Pugu Mnadani. DJ hatukulipi. Halo halo, haujatokomoa. Mtambo wetu wa kienyeji upo na una uwezo wa kufanya kazi. Baki na spika zako. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba wa Pugu Mnadani, hii leo ni siku ya kihistoria, siku ambayo Simba yenyewe imefika katika makazi haya ambayo ndugu zetu mnaishi. Lakini kubwa kabisa ambacho tumekuja kukifanya ni kuja kuwakaribisha, kuja kuwaita na kuja kuwaambia kwamba fanyeni mfanyavyo, uzeni nyama muuzavyo, chomeni nyama mchomavyo, chinjeni mchinjavyo, lakini tarehe 18 simamisheni shughuli zote, saa 1 kamili tunawahitaji Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa haiwezi kujaa kama watu wa Pugu Mnadani hamjaja pale. Kwa hiyo niwaombe na niwaambia kwamba tunawahitaji Benjamin Mkapa, twende tukampelekee moto Horoya. Horoya ameingia chaka la wachinjaji. Horoya ameingia chaka la wafugaji. Horoya ameingia Pugu Mnadani. Tunamfanya mambo mawili tu. Horoya baada ya kuingia Pugu Mnadani, tunamfanya mambo mawili tu. Tunamchinja na tunamchoma nyama hapa hapa. Baada ya kumchoma, tutachagua sisi wenyewe tumle au tumtoe sadaka kwa utopolo. Kwa hiyo niwaalike ndugu zangu wa Pugu Mnadani, Katika kuwarahisishia kazi, tumewaletea tiketi hapa hapa. Yoyote ambaye ana dhamira ya dhati, na tunaamini kila mwana Simba ana dhamira ya dhati ya kwenda uwanjani siku ile, aende kwenye gari ya Vunja Bei anunue tiketi yake. Tiketi ni shilingi 3,000, 10,000, 20,000 pamoja na 30. Nunua tiketi yako Jumamosi, amkia Pugu Mnadani, fanya fanya mipango yako, 9:00 kamili anza safari ya kwenda Benjamin Mkapa. Nami nikuombe mwenyekiti wa tawi hili, fanya mpango tupate gari ya pamoja itakayotoka Pugu Mnadani moja kwa moja mpaka Benjamin Mkapa. Tutaangalia mechi, tukimaliza tunarejea kwenye gari yetu, tunakuja kutumwaga Pugu Mnadani, kila mmoja na sambaana. Watu wa Pugu Mnadani hatushindi kukodi kosta ya 100,000, 150,000 kwenda kumuona mnyama. Kwa hiyo mwenyekiti, hili halikushindi. Ukishauza ng'ombe wako, kodi kosta 2 3, chukua wanapugu Mnadani, twende Benjamin Mkapa. Siku hiyo asibaki mtu Pugu Mnadani. Mwenyekiti wa soko ni Simba, meneja wa soko ni Simba, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni Simba. Maana yake ni kwamba siku ya Jumamosi tunafunga mnada. Tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Tunakwenda kufanyaje? Tunakwenda kufanyaje? Tunakwenda kufanyaje? Na ndiyo maana tumekuja Pugu Mnadani, mtufundishe namna ya kuchinja, ili Jumamosi twende tukamchinje Horoya. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba msafara wetu bado unaendelea. Hiki ni kituo cha pili. Cha kwanza ilikuwa ni Gongo la Mboto, Pugu Mnadani ni kituo cha pili, na kituo cha tatu ni Chanika Msumbiji. Kwa hiyo mwenye uwezo, mwenye nguvu, yote mnakaribishwa kuendelea na msafara wetu. Lakini wakumbushe tu, huu ni msafara wa mamba. Kama wewe ni kenge, endelea na shughuli zako. Nimeambiwa kuna nyama za kutosha za kuchoma. Kwa hiyo nimwambie tu mwenyekiti na katibu wake na wanasimba mnadani ya kwamba tuko tayari kula nyama kwa dakika chache. Baada hapo ngoma isambe, ngoma ibembee kuelekea Chanika Msumbiji. Asanteni sana wana Simba, wana Simba, wana Simba, asanteni.